Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema baadhi ya wanaojihusisha na upotoshaji wa taarifa hawatoi maelezo ya kina kuhusu namna serikali inavyotumia fedha za ndani kutekeleza miradi mikubwa ya maendeleo. Amesema mikopo na hali ya uchumi vinavyozungumzwa mara kwa mara havionyeshi picha kamili ya mafanikio ya miradi ya kimkakati inayogharamiwa na serikali kwa manufaa ya wananchi. Msigwa ametaja mradi wa umeme wa Mwalimu Julius Nyerere kuwa mfano, akisema umegharimu shilingi trilioni 6.558, huku akisema wakati serikali ya awamu ya sita inaingia madarakani, asilimia 20 ya gharama zilikuwa zimeshalipwa, huku zaidi ya asilimia 80 iliyobaki sawa na zaidi ya asilimia trilioni 5.23 ikilipwa chini ya uongozi wa sasa. Ameongeza kuwa mradi huo umeongeza uzalishaji wa umeme nchini, ambapo mwaka 2021 uwezo wa gridi ya taifa ulikuwa megawati 1902, lakini sasa umefikia megawati 4038, hatua inayozidi mahitaji ya sasa ya matumizi ya umeme nchini. Kuhusu itilafu ya umeme iliyotokea Juni 27, Msigwa amesema ilikuwa ni changamoto ya kiufundi ya kawaida iliyosababishwa na mifumo ya kujilinda ya mitambo ambayo ilizima moja kwa moja baada ya kugundua mabadiliko ya hatari kwa usalama wa gridi ya taifa.
Najua wengi mmetikiswa na tatizo lililojitokeza jana, lakini ndugu zangu waandishi wa habari, yale ni matatizo ya kiufundi. Tulipata hitilafu kwenye gridi ya taifa, mitambo yetu kule, kwa sababu imefungwa mifumo ya kidijitali, iliona kuna matatizo kwenye matumizi. Ni kama wewe kule nyumbani kwako ukiwasha umeme ukazimika kwa sababu circuit breaker imekatika. Imekata kwa sababu kuna hatari ilikuwa inakuja kuathiri nyumba yako. Kwa hiyo mitambo yetu kule imewekewa mifumo ya kujilinda. Kwa kilichotokea jana, kulitokea changamoto kwenye matumizi ya umeme. Mitambo kule ikajizima. Ilipojizima ikabidi TANESCO mafundi watafute tatizo liko wapi, wamelipata, wamelitatua, na majira kama ya saa 6 za usiku nchi nzima ilirudi katika upatikanaji wa umeme. Halikadhalika baadhi ya huduma muhimu ambazo zilipata shida, mojawapo ni usafiri wa SGR. Baada ya umeme kurudi, treni zimefanya kazi, abiria wamesafirishwa na tunarudi kwenye ratiba yetu ya kama kawaida. Hizi ni changamoto za kawaida, zinatokea mahali popote duniani. Maana kuna mtu anaweza akasimama hapa akasema kama vile Tanzania peke yake ndio kuna changamoto za namna hii. Zinatokea kokote duniani. Nashindwa tu kutaja nchi, lakini mimi nina ushahidi, sio wa kuambiwa wala wa kusoma, wa mimi mwenyewe. Nchi imeendelea na iko juu kiuchumi, kunatokea changamoto, vitu vinabadilika. Ratiba za treni zitabadilishwa, ratiba za ndege zitabadilishwa, umeme unakatika na kurudi. Lakini nataka niwahakikishie kwa hili la SGR ambalo limeleta maneno mengi sana, pamoja na changamoto zilizojitokeza, pia serikali kupitia wizara yetu ya uchukuzi inazo hatua zingine ambazo zinaendelea, ambazo ni sehemu ya utekelezaji wa huu mradi, za kuhakikisha pale kunapotokea changamoto kama hizi huduma zinaendelea kama kawaida. Mradi wetu bado unatekelezwa, msisahau wa Tanzania. Tumeanza tu Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, bado kazi inaendelea. Hata huku na kwenyewe viko vitu tunaendelea kuvikamilisha, kuviweka vizuri. Kwa changamoto kidogo kidogo zinakuwa zinajitokeza kwa sababu hatujafikia asilimia 100 ya mradi wetu kwenye baadhi ya maeneo. Tunatoa huduma lakini tunaendelea kuboresha, ziko sehemu tunaendelea kujenga reli na ziko huduma muhimu hata kwenye sehemu ambayo tunatoa huduma tunaendelea kuziongeza.